Katika watu ambao nawaamini ni wewe hapo. Haujawahi kuniangusha kwenye mambo yangu.
Kwa hilo mama, ondoa shaka. Nadhani pigia mstari kabisa. Unanifahamu, sijawahi kukuangusha kwenye swala lolote lile linalokuhusu wewe. Kuwa free, niambie.
Kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo? Baya, zuri, maana sielewi, japo nina muhimu wa kutaka kulijua.
Sasa.
Oh, Loveness. Mambo.
Mambo. Mambo. Samahani. Naomba utupishe kidogo.
Jamani, ndio kusema tayari kitumbua kimeingia mchanga. Una shida na mimi tena? Unamaanisha niwapishe, niondoke?
Ndio. Nitakupigia.
Kisa huyu. Okay, sio mbaya. Basi nipigie japo. Ukimaliza maongezi haya nipigie, tuje tuendelee na maongezi yetu. Si ndio?
Sawa, usijali.
Nina shauku sana kutaka kukusaidia.
Poa.
Ila huyu ndio chanzo. Mind sana mwanangu. Bila wewe mimi hapa angeniambia kabisa.
Hivi wewe kwamba umesahau? Umesahau nikukumbushe?
Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini kitu gani? Mambo gani ya kwanza kuzalishana barabarani? Mambo gani hayo Adela? Kwamba hujielewi. Mtu amekwambia hakukumbuki, hakupendi wala hakujui. Unaanza kujibebisha mara oh, mimi Adela sijui kitu gani. Kweli Adela?
Lakini Loveness, mtu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako nini? Hakupendi, hakukumbuki. Una shida gani kwani? Jitokeza siku ya harusi yako mbele ya wazazi wako, mbele ya sisi mashoga zako, na mtu hakutokea siku ya harusi yako. Kweli yote hayo ukumbuki? Unataka ukumbushwe Adela?
Loveness, unajua shida ni kwamba nampenda sana.
Unampenda nini? Unampenda kitu gani? Unataka kuniambia wewe ndio wa kwanza kupenda? Wewe ndio wa kwanza kupenda? Kuna wanaojua kupenda na wanaojua kupendwa. Sijui unanielewa? Aya, toka umeanza kumpenda huyo mbwa wako, umefaidika na nini? Kitu gani wewe umefaidika? Sasa nitakujua kitu hiki kimoja kuanzia leo na kuendelea. Sitaki kuona simu yako, sitaki kuona meseji zako, na mimi na wewe ndio basi tena, na unikome.
Sasa
Love, love kitu gani? Love kitu gani?
Sasa tukae nikueleweshe.
Unieleweshe nini? Mtu mzima ovyo.